Unamwambia Mungu wewe ni mkuu, wewe Mungu unaweza. Sasa kuna watu wakiingia kanisani unasikia wewe Mungu unaweza yote, hakuna linalokushinda. Watu wanaimba, anaanza kujiuliza moyoni, hivi Mungu anaweza yote kweli? Na kwangu mbona ameshindwa? Mbona nimefeli sasa? Mbona nimekosa wa kunioa sasa? Mbona nimekosa ajira sasa? Lakini ukishamjua Mungu, hayo yote bado yataendelea kuwa chini, na utaendelea kumwona Mungu bado anaweza. Utaendelea kumtukuza Mungu, utaendelea kumwona Mungu ni bora, utaendelea kumwona Mungu anatosha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukimjua Mungu unakuwa na nguvu za kustahimili na kumtukuza Mungu hata katikati ya shida, hata katikati ya magumu, unaendelea kumwadhimisha Mungu kwamba wewe Mungu ni mweza, hata kama hili limetokea bado Mungu unastahili, bado Mungu wewe ni mkuu. Ndicho alichokifanya Ayubu katika yote yaliyotokea, bado akaendelea kumwambia Mungu wewe ni mwema, bado Mungu wewe unafaa kwangu, bado wewe Mungu ni mzuri, bado Mungu unanipenda. Usije ukaona kama Mungu hakupendi kwa ajili ya tatizo ulilonalo, usije ukaona Mungu amekukataa kwa ajili ya tatizo ulilonalo. Biblia inasema kwamba Mungu hawezi akakusahau. Kuna watu wanahisi Mungu amewasahau, kuna watu wanahisi Mungu hawatazami tena, lakini ukweli ni kwamba bado Mungu anakuwazia mema, bado Mungu anakupenda. Endelea mbele kumtumia Bwana katika shida ulionayo, endelea mbele. Ni kweli kabisa, ni kweli unapita pagumu, ni kweli unapita pagumu, lakini sio sababu ya kumuona Mungu hawezi. Endelea kumtukuza Mungu katika shida ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 16 22 mpaka 26.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa
22 mpaka 26.
Biblia inasema, makutano wote wakaondoka wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakola. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaeleza kwa habari ya Paulo na Sila walipokuwa wanaihubiri Injili, wakafika mahali watu wakaona kwamba hawa wanawaharibia dini, wakaona kwamba miungu yao inaharibikiwa, wakaanza kuwastaki. Biblia inaeleza kwamba wakawapiga kwa mapigo mengi sana, na baada ya pale wakawapeleka gerezani, wakawafunga, wakakabidhi na mtu awalinde, yule mlinzi akaweka ndani kabisa kule akawafunga. Lakini Biblia inasema ulipokuwa usiku wa manane, Paulo na Sila wakiwa gerezani wakamwimbia Bwana sifa, wakaenda mbele za Bwana wakiomba na kumsifu, pamoja kwamba walikuwa wamepigwa, pamoja kwamba walikuwa gerezani, pamoja kwamba walikuwa kifungoni, walikuwa wamefungwa kabisa pingu, lakini bado gerezani wakaendelea kumwadhimisha Bwana. Katika mazingira magumu unayopita, endelea kumwadhimisha Bwana, endelea kumwimbia Mungu, endelea kumwomba Bwana. Usije ukaona kwamba Mungu amekuacha, Mungu amekusahau. Paulo na Sila wakijua hilo, wakaendelea kumtukuza, wakaendelea kumwomba, na Biblia inasema kwamba ghafla likatokea tetemeko na mahali pale pakatikisika. Lile tetemeko lilikuja ni kwa sababu Mungu aliona hawa watu wanamjua vizuri. Paulo na Sila walitambua, pamoja kwamba ametufunga, pamoja kwamba ametuweka humu ndani, lakini Mungu anaweza kututoa, lakini Mungu anaweza kutuokoa. Wakaendelea kumwimbia wakiwa hawana stress, wakiwa wana amani, wakiwa wana furaha, wakamwimbia Bwana, vifungo vyao vikaachia. Nisikilize mtu wa Bwana, ili vifungo viondoke kwako, kubali kumtukuza Mungu hata katika shida. Ukimwadhimisha Bwana katika shida ulionayo, ukimwomba Bwana katika shida ulionayo, hilo gonjwa lilokutesa linaondoka, hilo tatizo lilokutesa linaondoka. Sababu ni kumjua Mungu. Wewe mjue Mungu sana ili uwe na amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu angeanza kufikiri kwa Mungu mpaka naenda kufungwa, napigwa. Mungu ameshindwa kuruhusu, ameshindwa kuzuia hawa watu mikono yao isifanye kazi kabisa, wasiniguse. Namtumikia, namwabudu, nafanya kazi yake, lakini napigwa bado. Wakaenda kuwekwa gerezani. Mtu kama hajamjua Mungu anaona hii kazi Mungu hamna, lakini anayemjua Mungu, na hiyo hali inatokea. Kuna watu wanamtumikia Mungu baada ya pale unasikia wewe umeamua kumtumikia Mungu, si hatutaki. Kwa sababu hiyo hakuna hata pesa ambayo tutakupa shuleni, ukapambane na hali yako. Kuna watu wamekataa, familia zao zimewakataa kwa sababu tu wameamua kumtumikia Mungu. Kuna watu familia zimewatenga, kuna watu wanaishi maisha magumu sana, wanaishi kwa sababu tu wameamua kumtumikia Mungu. Lakini aliyemjua Mungu, hata kama wazazi watamtenga, bado ataendelea kuwa na Bwana. Hata kama bado ndugu watamkataa, ataendelea kumtukuza Mungu. Mjue Mungu ili mtukuze Mungu hata katika magumu unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuangalie kitu kingine cha tatu. Ukimjua Mungu vizuri, unauona uaminifu wake. Utamwona Mungu kuwa ni mwaminifu. Utamwona Mungu kuwa na bado ni mwaminifu kwako. Bado ukishamjua Mungu utaelewa kwamba Mungu ni mwaminifu kila wakati, kila siku, kila saa. Bado Mungu ni mwaminifu. Hata unapokuwa unatembea utauona uaminifu wa Mungu. Hata unapokuwa unapita kwenye kipindi fulani utaendelea kumtukuza Mungu na kuona Mungu ni mwaminifu. Yule aliyenipa chakula jana nikiwa sina chakula bado ananipa na leo. Yule ambaye alinifaulisha standard 7 akanipeleka form 1, ataniongoza hata na form 4 kwenda form 5. Ndio yule ambaye aliruhusu nikaenda form 5, huyo huyo kwa uaminifu ule ule ataniongoza niende university. Yule yule aliyenitoa university ataniongoza nipate kazi nzuri. Yule yule aliyeruhusu nikazaliwa ataruhusu nione maisha mazuri. Ukimjua Mungu vizuri utaendelea kumuona Mungu ni mwaminifu kila majira na nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishamjua Mungu utamuelewa kwamba Mungu wangu ni mwaminifu katika yote, bado Mungu ni mwaminifu katika yote yanayopita haya, bado Mungu, sio kama Mungu amebadilika, sio kwamba Mungu ameniacha, sio kwamba Mungu amenipungukia, sio kwamba Mungu hayupo, sio kwamba Mungu haoni, yani bado katika shida. Yani ukimjua Mungu utauona uaminifu wa Mungu, na baada yake utaendelea kukaa ndani ya uwepo wa Bwana, utaendelea kukaa ndani ya zizi la Bwana ukitafakari uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Ayubu sura ya 19. 19 mstari wa 25. 25.
Ayubu sura ya 19 na ule mstari wa 25.